قبلتي والإسلام ديني والمسلمون والمؤمنون كلهم إخوان. على ذلك خلقت وعلى ذلك حييت وعلى ذلك مت وعلى ذلك تبعث إن شاء الله تعالى وأنت من الآمنين. ثبتك الله تعالى بالقول الثابت. اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم ثبته بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله. اللهم ربنا فاجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور. إنك ملك رب غفور رحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Jambo la kwanza, familia ya Sheikh wetu Sheikh Ali bin Idi, tutaomba hapa kuna viti hapa, mkae pale au pale kwenye mti ule mkubwa msimame, kwa sababu watu wanataka kupeni mkono kidogo, inakuwa ni tabu hivi kwa vurugu. Aidha kwenye viti hivi hapa au kwenye mti ule wa mwisho pale msimame. Lakini ningependa vile vile katika msiba huu mfahamu mtoto wa Sheikh, kwa sababu ana tabia kama za babake, ukimya ukimya na upole upole, kujiweka nyuma sana. Inabidi sisi ndo haku kumtambulisha mbele za watu, huyu hapa, na kuna wengine wako wapi? Insha Allah ndo atakuwa katika mti, lakini huyu hapa na amemtengeneza kivizuri kabisa kimaalumati. Alhamdulillahi rabbil alamin, tuko naye kwa heshima na taadhima. Nimkaribishe Sheikh Walidi afunge dua ya mwisho, na kwa heshima yake yeye na kwa heshima ya huyu aliyozikwa hapa, ahaku zaidi kutoa yani shukurani kwa waliohudhuria ni yeye mwenyewe Sheikh Walidi, kutokana na nafasi yako na nafasi yake na ilmu yake na cheo chake, ahaku zaidi katika msiba huu kuwashukuru watu wote waliokuja hapa. Kwa hiyo afanye dua na washukuru watu hapo, ili tena watu waendelee na mambo mengine ya misikitini na madarasa na mambo mengine. Sheikh, karibu fadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na sija kulimit Sheikh, kama una chochote cha kusema pia bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotuwezesha katika faradhi hii ya kuja kumstiri kwa namna tulivyoelekezwa na wazee wetu, akiwemo yeye mwenyewe ametuelekeza kwamba binadamu anastiriwa hivi, na sisi tuseme tu alhamdulillah alladhi bi ni'matihi. Hakuna maneno wala mawaidha. Mawaidha ni yeye, kafaa bil mauti. Watu tuna haja siku hizi ya mawaidha ya mtu mwenye fasaha kwamba yule na huyu nani zaidi. La, ukijisikia mtu umejuza kati ya shekhe fulani, Shekhe Athmani na shekhe sijui nani nani zaidi, sema wote sio zaidi, zaidi mauti. Kafaa bil mauti. Anaitaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu ili aishi maisha atakayo Mwenyezi Mungu, ili apate radhi za Mwenyezi Mungu, ayakumbuke mauti tu. Anasema mwenye kusema kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa
مقبول
wa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha, kila aliozaliwa basi atakufa.
محمول.
Na tukipata bahati siku moja kama hivi ya kumbeba mzee wetu, tumetoka naye vijibweni, tumekuja naye mpaka hapa tukamsitiri, basi huyu mshairi anasema jua baada ya yeye ni wewe. Mwenyezi Mungu amthibitishe bilqauli. Hicho ndio kikubwa. Mtume anasema fasalu li akhikum tathbita fa innahu alana. Hatuna dua nyingine, basi tuombe Mwenyezi Mungu amthibitishe bilqauli. Basi mwisho tunawashukuru kwa tuseme kwa kuacha mambo yenu kukimbia jambo lenu zaidi, kuacha mambo yenu. Mwenyezi Mungu awalipe na nyinyi. Mwenyezi Mungu asitunyime malipo yake. Kikubwa tunazungumza kwa ndugu zetu akiwemo Sheikh Athmani na wote, msiba ni msiba, unauma sana, lakini kikubwa asabru inda asadamatil ula. Nanyi Mwenyezi Mungu awathibitishe katika msiba huu, asiwanyime malipo ya kuondokewa na mzee wetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma rabbana.
Lahu warhamhu waskun fil janna. Allahumma in kana muhsinan fazidhu fi hasanati wa in kana musian fatajawaz anhu. Allahumma nas'aluka bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin la tu'adhib hadha al-mayyit. Allahumma inna nas'aluka bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin la tu'adhib hadha al-mayyit. Allahumma ya Rabbi inna nas'aluka bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin la tu'adhib hadha al-mayyit. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma anfa'na bi barakatihi, Allahumma anfa'na bi ulumihi, Allahumma anfa'na bi nafahatihi, innaka ala kulli shay'in qadir. Fadlik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Basi inshallah.
Tukufu sana. Sheikh Uthman nimemsomesha mimi mwenyewe Kurasini kama alivyovitaja, kuanzia Irshadul Muslimina hadi alipofika Lamu Alifu fiqhi. Maana nilimwambia mimi mpaka ukifika Lamu Alifu ndo nakuachia. Sheikh Uthman nimemsomesha sarfa, nimemsomesha nahau, nimemsomesha balagha, aqida, nimemsomesha kila fani utakayoona anaijua, mwalimu wake ni mimi. Na nashukuru hili huwa hafichi, kulisema wazi. Wengine wakishakuwa wakubwa huwa wakubwa mpaka kupita mashehe zao. Lakini yeye sifa hii Mungu hakumpa.
Ya Sheikh Ali Eid na amekamilika kama hivi mlivyoona, na kwa sasa tayari maziko yamefanyika na tunatakiwa sasa watu kuondoka hapa, lakini pamoja na hayo unatakiwa vijana wa shekhe, wanafunzi wa shekhe wakusanyike kwa ajili ya kusoma Yasin. Ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa, lakini tupate muda baada ya Yasin hiyo tupate kuzungumza walau na viongozi wawili watatu. Wapi yuko wapi sasa? Na harakati zinaendelea za msiba, harakati zinaendelea, watu wanatawanyika hapa msibani, lakini katika vitu vikubwa vizuri ambavyo marehemu ametuachia ni kutuachia wanafunzi wengi, mashehe wengi ambao wataendeleza gurudumu la kuendeleza ili gurudumu hili la dini ya Kiislamu. Alhamdulillah. Pamoja na hayo, naam, tunataka tuzungumze kidogo na shekhe.
Inshallah bora kaisema
Naam.
hata hapa ndo pazuri.
Naam, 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 naam.
Inshallah mtoto wa shekhe huyu. Mtoto wa shekhe.
Naam, huyu ndio mtoto.
Na familia nyingine iko wapi? Mdogo wake shekhe iko wapi? Mdogo wake shekhe.
Naam, mashallah.
Njoo bwana, simameni hapa bwana.
Naam, ni mtoto wa Shekhe Idi. Asalamu alaykum shekhe.
Kaeni bwana, kaeni kwenye mstari bwana.
Pole pole shekhe, pole sana bana. Naam. Naam, ni katika kijana wa shekhe, vijana wake na Shekhe Abbas Ramadhani yuko hapa akihakikisha kwamba naam. Hapa ndo kuna
Naam.
naam shekhe, asalamu alaykum shekhe. Habari za leo?
Naam bwana.
Pole na msiba shekhe.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Asante.
Ndo. Ndo. Tunataka tuzungumze kidogo shekhe, samahani. Maziko yamekamilika na wewe ndio katika wasimamizi hapa.
Naam.
Tunaomba utufahamishe walimwengu na Watanzania kwa jumla, Sheikh Ali Idi ni nani? Wengine hawamjui, wengine taarifa zake hawana.
Sheikh Ali Idi ni katika wanawachuoni wakubwa sana katika East Africa hii, na katika wanachuoni walienea katika fani mbalimbali, na katika sifa zake moja, Sheikh, kwanza niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ndugu mtazamaji, nimehumiwa na kifo.
Naam. Ndio.
Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama.
Alulama. Naam, naam.
Anapokufa mtu mkubwa kama hii, kwa thamani ya sisi tunaofahamu ilmu tunakuwa tunababaika, yani kama leo tumemzika mtu lakini pia tumezika na ilmu. Ndio maana naona kidogo akili zinababaika, hata nimeanza kuzungumza bila salamu. Aliyokufa ni mwanachuoni mkubwa sana, lakini alijipamba na tabia njema zile za Mtume Muhammad, innama bu'ithu liutammima makarima al-akhlaq.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Mashallah.
Tabia zake zilikuwa njema, alikuwa si mtu mwenye kujikuza, kupenda ukubwa au maarufu hivi lakini chukua tu historia yake ya ilmu. Huyu shekhe tulomzika sasa hivi ni namba 3 ya ilmu baada ya Sheikh Hassan bin Amir.
Ndio. Allahu akbar.
Yani Sheikh Hassan bin Amir Kamsomesha Sheikh Fatawi bin Isa.
Ndio.
Sheikh Fatawi bin Isa ndo kamsomesha huyu Sheikh. Kwa hiyo ana ngazi mbili tu ya Sheikh Hassan bin, ya tatu kaingia yeye. Kwa hiyo si mwana wa chuoni wa kawaida, isipokuwa kwa nini ilikuwa si mtu wa media sana, ni mtu ambaye alijiweka kwamba ni kisima atakaye aje kuchota na kuondoka. Na ametoa product za mashekhe wakubwa wengi wenye fani nyingi sana. Kwa hiyo ni msiba ambayo umetuumiza. Tuseme leo miongoni mwa kiza cha mji wa Dar es Salaam, leo kimepata kiza mji wa Dar es Salaam.
Labda shekhe, na samahani, katika wanafunzi wake, watu ambao wanafahamika, mnakaa nao, wanafanya kazi ya dawa hapa Dar es Salaam kwa Tanzania, ni nani labda mtu maarufu?
Mmoja wapo ni Sheikh Othman Khamis ambaye tuko naye, ndio mwanafunzi wake, tena mwanafunzi wake ambaye kamsomesha sana kuliko wanafunzi wengine wote. Alikuwa na sifa mbili Sheikh Athman kwa mzee, yani anamsomesha huku anamlea, kamchukua. Na ndio mashekhe hizi ndio zilikuwa hulka na character niweze kuzungumza za mashekhe wa zamani. Hawaachiki kusomesha tu, la, wanakuchukua kwa wazee wako, anakuwa kama mwanae, anakulea, anakusomesha, anakupa maisha, anakuozesha, na kila kitu anafanya. Mwenyezi Mungu na sisi atujaze kheri, tuweze kuiga mfano wa watu wema kama hawa, kwamba tuchukue watu tuwasomeshe, tuwalee, walikuwa hivyo.
Sheikh Abbas, wewe ni katika mashehe maarufu sana nchini Tanzania. Mashehe wanaondoka, wanachuoni wanaondoka. Nini neno lako kwa sisi jamii ya Kitanzania?
Wallahi msiba ni mkubwa sana wa kufiwa na hawa watu wakubwa kama hawa, kwa sababu hii dunia Mwenyezi Mungu kaiumba vichwa havifanani, na ndio maana ukitoa mtihani kwenye darsa, ule mtihani utakuta kwa mwanafunzi anapata 100, mpaka unajiuliza huyu alitunga mtihani na mwalimu, mwingine 70, mwingine 0 kabisa. Kwa hiyo uwezo wa akili hizi za hawa wanachuoni zimetofautiana vikubwa sana. Ombi langu watu waache mbwembwe za kukimbilia nafasi za ushehe, wakae chini wasome, tusome, yani turudi kusoma, kwa sababu hali ya kuondokewa na mashehe wakubwa wanachuoni ni kubwa mno, inazidi kutiririka. Hakuna mbadala ila kusoma sana, na tukaachana na mambo yote mengine ya kimjini mjini hivi, ni kutulia tu kucheza na vile vitabu. Hapo ndio tutakuwa tumemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shekhe, nikushukuru sana.
Asante.
Allah akulipe kila la kheri. Na bila shaka mtazamaji,
Mimi ndiyo nimemfundisha Sheikh Othman na nikafikia mahali, maana nilimzuia mwanzo huyu, nikamwambia nimekusomesha, lakini sitaki nikusikie unazungumza msikiti wowote, sitaki kukusikia unafundisha mpaka nikwambie fundisha, nikuambie zungumza. Na yeye alitii hilo, maana kasoma siku nyingi sana, ingawa kawa maarufu miaka michache ya mbele, kwa kuwa nilikuwa sijamuidhinisha. Nilipomuidhinisha nilimwambia Shafawia, somesha popote duniani unapotaka, somesha pahali popote, sema popote, sema nililokusomesha na nisilokusomesha, ukipingwa nite nije mimi nilijibu. Kwa sababu nilifika mahali nikamwamini kwamba sasa kasoma na sasa kaelewa, hawezi kwenda kusema tofauti na ilivyo haki. Alhamdulillahi rabbil alamina, amefanya hayo mpaka leo kanileta kwa mtoro. Mie nina ila moja au sijui sifa, huwa sipendi kutokeza kwenye misikiti mikubwa mikubwa, huwa siingii mimi kwenye misikiti mikubwa mikubwa, mimi hujifungia huko nyuma nyuma. Hapa kutokea baadhi ya siku nikasali ya dhuhuri hapa, hata Ijumaa nishawahi kuswali mimi hapa kule nyuma. Huwa sipendi, na waachia wakubwa waseme, wakubwa waswali, wafanye wanayofanya, mimi hujiweka kule nyuma nyuma. Na hata hii ikaja kuniomba shekhe, sasa palipofika twende kwa mtoro, nikamwambia haya, wacha twende wakanione sasa, maana wanione ningali hai. Ukija ukiwaambia nishakufa, wengine waweza tokeza wakasema ah, sio shekhe wake Shekhe Ali bin Idi. Kwa hivyo wacha nende ningali hai niwaambie kwa kweli kijana huyu ni mwanafunzi wangu, amepitia mengi katika kusoma, maana kazi hii ya kusoma ni kubwa, ni ngumu kweli kweli, inahitaji subra ya hali ya juu, miaka 17 na zaidi, maana hadi leo anasoma, sio kamaliza, atasoma, maana kazi hii haina mwisho, ndo sifa yake.
tuna Sheikh Kaporo hapa mbele yetu. Samahani shekhe, katika mashehe wakubwa nchini Afrika ambao wanaandaa mashindano makubwa ya Qur'ani, na tumemwona msibani hapa. Tunatamani walau neno moja aseme juu ya huu msiba ambao umetokea siku ya leo. Sheikh Kaporo, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Samahani shekhe, kwanza pole sana.
Asante sana
Ndiyo, bila shaka Sheikh Ali Idi katika mashehe ambao mnafahamiana nao,
sana.
una maelezo gani mafupi juu yetu sisi kuondokewa na mashehe wakubwa kama hawa?
Wallahi, tunachoweza kusema haraka haraka, haraka ni kwamba leo tumeizika ilmu. Ilmu tumeizika kwa sababu sidhani atakayekuja hawezi kuja katika sampo na mfano wa Sheikh Ali Idi. Utendaji wake, ufanisi wake katika kuzalisha wanawachuoni uko wazi. Kwa hiyo ni msiba mkubwa kabisa kwa wale wenye kuzingatia.
Sheikh, nikushukuru sana. Mwenyezi Mungu akuhifadhi inshallah. Na mtazamaji, tunakwenda kuzungumza kwa Sheikh.
Naam.
Asalamu alaykum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Pole pole, samahani Sheikh.
Naam.
Tutazungumza na wewe kidogo juu ya jambo la msiba kubwa limetokea hapa. Na wewe tumekuona katika mashehe wakubwa mjini hapa au Tanzania kwa ujumla. Nikuombe walau kwa nidhamu na kwa hali ya utiifu mbele yako niseme na wewe saa hizi.
Lakini nadhani Sheikh Abbas shamaliza kule.
Hajamaliza kwa sababu na wewe pia ni katika mashehe, kuna jambo tutapata kutoka kwako inshallah. Naam. Sheikh Ali Idi unamfahamu vipi?
Mimi namfahamu kama ni shekhe wa Sheikh Uthman. Mimi nimemfahamu kupitia kwa Sheikh Uthman.
Aha, kwa mwanafunzi wake.
Kwa mwanafunzi wake mkuu Sheikh Uthman.
Ndio.
Kwa hivyo niseme alhamdulillah, kama alivyopewa yeye ilmu na yeye hajaondoka, ila na yeye amekabidhi ilmu. Mabwana Sheikh Hassan bin Amir kama Sheikh Fatawi bin Isa, Sheikh Fatawi kama Sheikh Ali, na Sheikh Ali kama Sheikh Uthman. Kwa hivyo alhamdulillah bado msururu unaendelea, na tutaraji ile ilmu ya Sheikh Ali bado itaweza kupatikana.
Ndio.
Ila msiba wa leo ni msiba mkubwa sana kwa wanaofahamu. Kwa sababu Mtume akasema la mautu qabilatin aisarun min mauti alim, mauti ya kabila zima basi ni jambo jepesi kuliko kufa mwanachuoni mmoja. Mwanachuoni mmoja ni msiba mkubwa zaidi kuliko kufa kabila zima. Kabila zima la Wazaramu au Wangazija au Wamang'ati, basi likifa zote msiba ni mdogo. Na mimi nashukuru nilikuwa kwa Zanzibar, nimewahi kupata mote na nimekuja mazikoni, alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu akulipe kheri Sheikh.
Amin, amin. Asante.
Jazakallahu khair.
Anta kadhalika.
Asante. Sheikh Dedes ametoka mbali, ametoka safari na amefanikiwa kufika hapa msibani. Tunakwenda kwa Sheikh Uthmani. Nataka tuzungumze kidogo na Sheikh, samahani dakika moja, kwa sababu ni katika wanafunzi wa marehemu Sheikh Ali Idi. Naomba dakika moja tuzungumze na Sheikh Uthmani, samahani. Asalamu alaykum warahmatullah.
Salam sana.
Pole sana kwa Sheikh.
Nashukuru.
Jikaze, fanya subira.
Asante.
Nini mitihani na nyinyi ndio mnatuhusia kuwa na subira juu ya mambo ya misiba.
Sahihi.
Naomba endelea kuwa na subira kwa sababu umeondokewa, umeumizwa. Mzee wako, mzazi wako, mwalimu wako ameondoka.
Sahihi.
Najua unavyoumia, unaumia sana Sheikh. Lakini tuna neno la kuzingatia katika msiba huu.
Sahihi.
Unatuambia nini kifo cha Sheikh, lakini pamoja na hayo unatuhusia nini wa Tanzania juu ya wanachuoni kadiri ya siku wanazidi kuondoka? Lakini kabla ya hapo tueleze Sheikh Ali Idi ni nani kwako wewe mwenyewe?
Haya. Sheikh Ali Idi ni babangu, ni mlezi wangu, ni mwalimu wangu. Kwa hakika kabisa. Sehemu kubwa ya umri wangu nimelelewa na mikono yake. Na kila zuri ninalolijua duniani kanifundisha yeye. Mimi nilikuwa sijui kitu, kama tunavyozaliwa sote hatujui kitu. Lakini sasa kila ninachokijua kanifundisha yeye, kikubwa na kidogo. Nimeshika naye kwa umri takriban miaka 35 nikiwa naye. Kwa hiyo tumefiwa sana. Sisi nyoyo zetu zinauma na zina haki ya kuuma, na macho yanalia, hatuwezi kuacha kulia, lakini tunasema yanomfurahisha Mungu.
Ni kweli.
Tumeridhika na kazi yake Mungu, kwa sababu tunajua Mwenyezi Mungu hakosei.
Kweli.
Tunafahamu hapa tuna mambo mawili tunatakiwa tusiyakose yote. Mzazi wetu tumeshamkosa na Mwenyezi Mungu atamuweka mahali pa huruma sana, lakini tunatakiwa kubaki na radhi za Mungu. Kwa hiyo tunashukuru, tunajitahidi kusubiri, tunavumilia juu ya yote ili tubaki na radhi za Mungu. Tusiposhukuru na kuvumilia, tutamkosa baba yetu, tutakosa na radhi za Mungu. Kwa hiyo inabidi tuvumilie na tunavumilia. Lakini kubwa zaidi tunashukuru watu wote kwa kuja. Mmetuliwaza sana, mmetutia nguvu sana. Mwenyezi Mungu atakulipeni. Yeye alikuwa mwanachuoni. Alikuwa mwanachuoni wa kuaminika, aliyesoma akajua, akamjua Mungu, na sisi akafanya kazi ya kujulisha Mungu. Sasa pengine hatujawa mashehe sisi. Sisi sio mashehe kwa hakika, lakini angalau katufundisha kumwabudu alotuumba. Sisi tulikuja duniani hapa kwa ajili ya ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ndo kazi yetu. Sasa ile ibada lazima mtu ujue namna ya kuifanya. Kwa hivyo kazi kubwa kafanya ya kutuonesha namna ya kumwabudu aliyetuumba.
Sasa hivi tunamwabudu Mungu tukiwa na uhakika wa tunachokifanya. Hatuna wasiwasi kwenye ibada. Yote ni fadhili yake, yote ni kazi yake, na yote ni juhudi aliyoifanya. Tunashindwa kuwa na maneno yanayotosha kulingana na hadhi yake na utukufu wake. Sisi tunamuomba Mungu, na Mungu anataka kuombwa na anafurahi kuombwa. Azidi kumrehemu.
Amin inshallah. Sheikh, nikushukuru sana. Mwenyezi Mungu akupe subira.
Mungu atubarikie sote inshallah.
Amin inshallah.
Asante.
Mtazamaji, bila shaka maneno makubwa mazuri yenye kuvutia yenye kufariji ya kifo cha Sheikh Ali Idi, na ni alama kubwa ya Sheikh kuacha wanachuoni wakubwa kama yeye Sheikh Uthman, lakini pamoja na hayo ameacha na wanatoa wake pia wanasoma dini mashaallah. Do subhanallah. Tumeanza na Sheikh. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, poleni sana Sheikh. Poleni sana, poleni sana, poleni sana. Lakini tumetambulishwa kwamba wewe ni katika watoto wa Sheikh Ali Idi, mwanachuoni mkubwa aliyezikwa leo.
Sisi ndio.
Kutukupe pole, lakini pamoja na hayo tunaomba useme neno juu ya jamii ya Kitanzania, mmeondokewa na nani? Lakini pamoja na hayo mnatuhusia nini wa Tanzania, Waislamu kwa ujumla, wanachuoni wanazidi kuondoka?
Kwanza sisi, mimi naitwa Idi Ali Idi. Aliyefariki leo ni baba yangu mzazi, na mimi kwake nimepata bahati ya kuwa mtoto wa kwanza. Wengine wamekuja wakifuata baada yangu. Ninachoweza kusema kuhusiana na msiba huu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maisha yake. Amefanya kila kitu katika maisha kwenye ule upande wa nafasi yake kama baba. Amefanya kila kitu katika maisha kwenye upande wa nafasi yake kama mwalimu. Ametulea, akatukuza kwa huruma na mapenzi makubwa, akatutengeneza katika zile zile njia ambazo naye alitengenezwa na wazazi wake, na hatimaye anaondoka katika ulimwengu akituacha tukiwa katika ile sura ambayo yeye aliishi na kuipigania tangu wakati tukiwa bado tungali watoto wadogo. Tuna huzuni kwa sababu yeye alikuwa ndiye mhimili wa maisha yetu sisi, na kama mnavyojua, kuondokewa na watu ambao katika mioyo wamechukua nafasi kubwa ya mapenzi linakuwa ni jambo kubwa, ni jambo gumu kulibeba, ni jambo gumu kulihimili. Lakini kwa sababu tumekuwa katika kumjua Mungu, tumejifunza kitu kuvumilia. Tumeupokea msiba huu na tukajua kuwa Mwenyezi Mungu ameukadiria, si kwa sababu ya chuki, bali ni kwa sababu ya mapenzi makubwa alionayo kwetu sisi tuliobaki hai, lakini pia alionayo kwa yule aliyemchukua. Ilishasemwa kuna wakati ukifika binadamu atakuwa hana hata nukta moja ya kuongeza katika uhai wake. Ikishamalizika hiyo nukta ya mwisho, maana yake hakuna budi kuondoka. Wanaobaki ni kuipokea takdiri hii ya Mungu kwa kuridhika kuwa Mwenyezi Mungu kila anachokipanga anakipanga kwa usahihi mkubwa, ili kuwaepusha binadamu kufika katika zile levo za kumkufuru kwa kutokubaliana na kadha zake.
Sawa, Shekhe amesomesha dini na umesema mmelelewa katika mazingira hayo ya kidini.
Naam.
Nawe je, umerithi kazi hii ama la? Naomba tafadhali tuambie, na kama unasomesha wapi, watu waje kuchukua vitu vya shekhe inshallah.
Allahu Akbar. Mimi amenipigania kunijenga katika hiyo njia ambayo yeye alikuwa nayo. Hatujafikia huko ambako kunastahili kusifiwa watu, lakini kwa kiasi cha kutambua maisha, kutambua ibada na kumjua Mungu na kujua kwa nini tuko hapa duniani, ninamshukuru amefanya kazi kubwa na kwa hakika amefanikiwa.
Kuna mahala kokote tunaweza kupata ilmu ya shekhe kupitia nyinyi vijana wake?
Mzee ameondoka, ameacha kituo. Ameacha kituo Vijibweni, maeneo ya daraja jipya, daraja la Nyerere. Kuna sehemu, kuna msikiti unaitwa Msikiti Madina. Pale kilikuwa ndio kituo chake cha kufundishia. Na hata wakati akiwa bado yuko hai, Alishanikabidhi kituo kile kwa ajili ya kumsaidia kuwaendeleza wanafunzi ambao hawajafikia hizi daraja ambazo tumezifikia sisi.
Nikushukuru Sheikh Idi, Allah kuhifadhi. Shukran sana. Asante sana. Asante, jazakallahu khair. Naam.
ولقه برحمتك الأمن من عذابك حتى تبعثه إلى جنتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله ولجميع المؤمنين المؤمنات والمسلمين المسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب.
Rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Mwezi wa nne. Mtazamaji, na hii ndio kaburi. Hii ndio kaburi ya marehemu Sheikh. Hii ndio kaburi ya marehemu Sheikh. Na mtazamaji, ni Sheikh amelala hapa. Sheikh Ali Idi amelazwa hapa, mwanachuoni mkubwa aliyeacha wanafunzi wakubwa, tena watu mashekhe maarufu nchini Tanzania, lakini pia kwa Afrika Mashariki. Mashallah, leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 4, Sheikh amelazwa mahala hapa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alifanya kaburi yake kuwa raudha min riyadhil janna. Allahu akbar. Na huu ndio mwisho wa mwanadamu. Vyovyote wavyo, vyovyote ilivyo, uwe tajiri, uwe maskini, uwe mtu maarufu mashuhuri, uwe na ilmu, uwe mjinga, lakini mwisho wako ni hapa kaburini. Lakini uzuri, shekhe ameondoka, ameacha wanachuoni, amesomesha dini, amefundisha dini, amefundisha njia za watu kufuata kheri. Mimi nawe tunaondokaje? Ndio swali la kujiuliza, mpenzi mtazamaji. Allahu akbar. Shekhe ameondoka, ametuachia watu. Allah mrahamu, Allah muhifadhi. Amin ya rabbal alamin. Na mpenzi mtazamaji, bila shaka watu wengi husikia tu na kuambiwa ama kwenye vyombo vya habari makaburi ya Kisutu. Hapa ndipo panapopatikana makaburi ya Kisutu. Wamelala watu wengi sana mahala hapa. Hawa walikuwa wazima, wenye afya zao, wenye mambo yao na kila kitu chao. Wanachuoni wako hapa, wafanya biashara wamelala mahala hapa, masikini pia wako hapa, matajiri pia wako hapa. Lakini pamoja na hayo yote kwa yote, kila unayemuona amelala mahala hapa alikuwa ana mambo yake, hajamaliza na amelazwa kaburini. Mimi na wewe pia nafasi yetu iko hivi sasa, tuko hai, tupambane kabla tujafika hapa, tufike mahala pazuri. Na ndio sehemu ambayo Sheikh Ali Idi amelazwa leo katika makaburi ya Kisutu. Mimi ni Jafar bin Abdurrahmani, na kutambulisha na kujuza na kufahamisha, ili mradi nawe pia ikiwezekana na iwezekane pia kutumia kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani kutengeneza future yako ya maisha ya akhera. Hilo ni jambo la msingi sana mtazamaji. Hakuna mjinga aliyekufa wala mjanja aliye hai. Sote kwa sote ni mavuno yake Allah Jalla Jalalu. Si muda, kama si leo ama kesho, nawe utakuwa katika vuno hilo. Hivyo basi maandalizi ni kitu muhimu, na kujiandaa ni wewe kusafisha moyo wako na kufanya tauba ya dhati, arrujuu ila Allahi, kurudi kwa Allah Jalla Jalalu.